Ninaanza hivyo hivyo kama Morning to After on the Buzz Gospel on Saturday special edition. Nataka kwamba nikujuze mambo mawili matatu hivi kama hutojali. Kama ndio una tune in, nataka tu nikujuze kwamba mkononi mwangu nimeshika kitabu kinaitwa Ghala ya Hekima. Of course yes. Kama unavyoweza kukiona hapa kwa uzuri kabisa, hapa kuna sura ya mtu mmoja, huyu ndio Pastor Sam Grippa. Yeye ndio mwandishi halali wa hiki kitabu kinafahamika kwa jina la Ghala ya Hekima. Ikiwa bila kombo anaendelea kutuambia this is my morning, na mimi nataka kwamba nikujuze kwenye Morning to After on the Buzz Gospel on Saturday. Tunazo segment za kutosha, lakini nataka nikujuze hii ni special segment kwa sababu tutakuwa na mazungumzo muhimu na tutazungumzia vitu vyote vinavyohusiana na kitabu, lakini pia yeye pamoja na maisha yake, maisha pia ya waumini na vitu kadha wa kadha. So kupitia online radio box, kupitia streamer, kupitia TuneIn, kupitia pia application yetu ya Bethel Radio unaweza ukatupata vizuri zaidi. Sasa hakikisha unapita pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo ambaye unatazama kupitia Bethel Radio TZ, YouTube, unaweza ukapita ukasubscribe, lakini pia ukatupa pia comment yako. Of course yes, lakini pia Instagram the same applies, jina hilo hilo, na mimi ni Samuel Ernest na hii ni special edition, yani hii ni Morning to After on the Buzz Gospel on Saturday, Ghala ya Hekima. Mimi ni Samuel Ernest na huyu hapa sasa yeye mwenyewe ndio yule ambaye nilikuambia kuanzia mwanzo. Mimi ni Sam na huyu ni Sam. Mimi ni Ernest afu wewe ni Grippa. So Samuel Ernest Grippa Samuel. Nimepatia au nimekosea?
Tuko sawa. Tuko sawa.
Bwana, hii itakuwa nzuri sana. So mimi ni Sam na wewe ni Sam.
Yeah. Mm.
Lakini najua Ray siku nimefika mahali fulani nikaona bwana niseme Sam kwa sababu nilijua tu anaweza tu akapindisha jina langu akasema bwana ni Ernest bwana. Sababu anataka kuwa na Sam tu mmoja.
Kwake Sam ni mmoja tu.
Bwana turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Mimi na wewe tunafahamiana.
Sana.
Na kufahamiana kwangu mimi nataka nikukumbushe kitu kimoja ambacho ni scenario ambayo ilifanya mimi na wewe nikakutana way back nikiwa hapa hapa studio. Mimi nilikuwa nafanya kipindi kilikuwa kinaitwa The Word on Tuesday.
Mm.
Si ndio hivyo bro? Yes, mimi nilikuwa nafanya kipindi The Word on Tuesday. Nilikuwa kipindi cha neno tu. So nilipata nafasi nzuri sana kukutana na watumishi wa Mungu mbalimbali. Of course, nilikuwa na enjoy. Lakini ni kuna kitu kimoja ambacho kilitokea wakati huo alikuwa akifanya my brother Mfinanga alikuwa anafanya The Sound of Gospel. Kwa hiyo Mfinanga akasafiri.
Okay. Mm.
Kama emergency akasafiri. So katika kusafiri kwake wewe ulikuwa umealikwa.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi mimi sasa nipigiwe simu toke chuo. Niambie bwana Pastor Sam anakuja.
Okay.
So Mfinanga amesafiri, my brother yule.
Yeah.
Nampenda sana. Kwa hiyo kaniambia inabidi ukave. Akamwambia okay, so utazungumzia nini?
Yeah.
But that time sikuwa hata tumewahi kuona, ila nakujua tu kupitia mitandao ile. Kwa hiyo nimekuja nimefanya ile interview for the first time kwenye The Sound of Gospel, nimefanya na wewe. Na namshukuru sana kameramani kwa kitu alichofanya. Ile interview sikuonekana mwanzo mwisho. Ile nakushukuru sana wewe kameramani kwa kitu ulichofanya. Mungu anakuona. Ile interview umeonekana wewe tu peke yako. Nadhani ulipata muda wa kuiangalia. Mimi okay.
Sana, sana.
Sawa. Na kama wewe sasa hivi ndo unatusikiliza na hujaipata kuisikiza hiyo interview nilifanya naye, mimi nimesikika tu sauti. I was like, okay.
Yeah.
Mimi nadhani makameramani wana akili sana. Sometimes huenda aliona bwana huyu kijana wetu bwana bado tia maji, tia maji sana huyu. Akaamua kunikata, lakini leo namshukuru Mungu kwa ajili ya Ghala ya Hekima.
Eh. Leo naonekana lakini
Yes, of course. Na mimi ni pregnant naonekana vizuri.
pata uhakika mapema.
Yes, yeah, yani sije tena ukanifanyia kama ilivyotokea. Sasa mbona huyu jamaa hana bahati na Grippa?
I say.
Umeona? Bwana, hii ni Ghala ya Hekima.
Yeah.
Yes, hiyo ilikuwa ni way back, lakini pia congratulations sana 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 sana.
Nashukuru. Nashukuru sana bro.
Hongera kwa kitabu, lakini pia hongera kwa kupata degree.
Asante sana. Asante sana.
Bwana, umelivaa lile joo.
Nimelivaa joo.
Ukatembea nalo mtaani.
Nilitamani malize nalo mwezi mzima mtaani. Sasa nimeona maneno ya watu yamekuwa mengi.
Bwana livue sasa inatosha.
Maana ukiangalia haiwezekani nisome miaka 4 nivae joo siku 2.
Of course.
Hamna uwiano. Kwa hiyo itakiwa at least nivae hata miezi miwili mitatu.
Ulirudisha lini kwanza?
Nirudisha nadhani ilikuwa Jumanne hivi. Yeah, Jumanne.
Kuanzia lini?
Kuanzia Jumamosi. Maana Jumamosi tumepiga pale chuo, Jumapili nikalipiga church, Jumatatu nikalipiga home, Jumanne nikaamka nalo, mchana nikairudisha.
Yes. Yeah. Nilikuona nalo kanisani pale bwana.
Ndio.
Ukahubiri nalo.
Nikahubiri nalo.
Ilikuwa nzuri sana. Bwana, hongera sana.
Nashukuru sana.
Unazungumziaje safari ya takriban miaka 4 kusomea theology?
Kimsingi haikuwa rahisi, na nafahamu mtu yote angeulizwa angesema hivyo kwamba haikuwa rahisi.
Yes.
Sasa mimi nitaelezea kwa nini haikuwa rahisi kwa upande wangu. Nadhani haikuwa rahisi kwa sababu ya mambo au maneno ambayo nilikuwa nasikia, ushauri na vitu kama vile kutoka kwa jamaa zangu wa karibu.
Yes.
Unajua tupo katika wakati ambao Ile somo la unyenyekevu ni kama alifanyiwi kazi sana, kiasi kwamba mtu akiwa mnyenyekevu kwa mamlaka fulani anaonekana kama anapoteza muda au vitu kama vile.
Yes. Mm.
Kwa mimi nakumbuka wakati naenda kusoma chuo, wengi wa rafiki zangu waliniambia kwamba una haja gani ya kwenda kufundishwa wakati unaye Roho Mtakatifu?
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Biblia ni hii tunaisoma wote, mafunuo ni yale yale, Roho ni yule yule.
Mm.
Kuna haja gani ya kwenda kukaa ukafundishwa kwa miaka 4 kitu ambacho unaweza ukasoma na Roho akakufundisha akakufunulia?
Mm.
Lakini wakati nikiwa katika hiyo hali, nikawa najaribu kufikiria na kuwaza kwamba inakuwaje hii kitu kweli, sije naenda kupoteza muda kule.
Mm. Mm.
Lakini katikati ya kufikiria na kuwaza sikupata jibu, ila nakumbuka siku ambayo nimeingia darasani, siku ya kwanza kabisa, mwalimu alianza kuzungumza hii kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akawa amenijibu bila kujua kwamba amenijibu.
Wow.
Akasema kwamba nafahamu huko mtaani mmeambiwa mambo mengi kwamba hutakiwi kuja hapa, unatakiwa ujifunze mwenyewe na nini, lakini kama kweli unaye Roho Mtakatifu lazima ukubali kwamba pia Roho Mtakatifu ana watu ambao amewapaka mafuta na kuwaita kwenye eneo la ualimu ili kuwafundisha wengine.
Mhm. Mm. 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 Yes. Yes.
Kwa hiyo Roho aliyopo ndani yako inabidi aheshimu mafuta ya watu wengine ambao wana kiwango kikubwa cha maarifa kuliko wewe. Kwa hiyo unatakiwa usubmit chini yao, ukubali wa kuandaa, wa kufundisha, kwa sababu Roho uliye naye ndio Roho aliye naye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama imenirahisishia sana kuendelea na safari yangu, lakini mwanzoni haikuwa rahisi sana kwa sababu ya hizo mentality na maushauri na maoni ya watu wengine.
Okay. Mm. Mm.
Lakini namshukuru Mungu ilienda vizuri mpaka kufikia hatima yake.
Okay, na wewe mwenyewe uko unatamani kwenda kusoma au ni kwa sababu tu ya labda ya ambayo ni taratibu zimewekwa kulingana na kanisa unalotoka?
No, mimi kwanza natamani kusoma. Yaani mimi uchungaji ni kitu ambacho kipo ndani.
Mm. Yes.
Yeah, nakumbuka kwenye interview ya mwisho tuliye kuzungumzia kwa sehemu nikasema kwamba nilikuwa na maono ya kuwa doctor, lakini baadaye mambo yakawa yameenda tofauti, na sio tu kwa sababu mambo yalienda tofauti, ni kwamba kuna point ambayo Mungu aliniweka sasa kujua ameniita kufanya nini.
Yes. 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 Uh-huh. Yes.
Kwa hiyo niligundua kwamba natakiwa kuwa mchungaji muda mrefu sana.
Mm.
Sasa kuwa na wito ni kitu kimoja, kujiandaa kwa ajili ya kuanza kutumikia wito ni kitu kingine.
Mm.
Kwa hiyo nitakiwa sasa nikubali kwamba okay, ninao wito, what's next?
Mm. Mm-hmm.
Next ni kuendelea kujiandaa kwa ajili ya kuingia rasmi kwenye wito.
Mm.
Kujiandaa maana yake ni kujifunza, kujifunza kwa wengine, kuendelea kufanya maombi na vitu kama vile.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na plan kabisa za kwenda kusoma, kwa sababu ukiangalia nimetoka chuoni NIT, nimesoma karibia miaka 4 diploma ya logistics and transport, sijaenda kutafuta kazi, sijaajiliwa, moja kwa moja nikaingia chuo kusoma theology, kwa sababu ndio eneo langu la maandalizi ambao nilikuwa naamini kwamba Mungu anatakiwa aniandae hapo.
Mm. Okay. Exactly. Eh. Nice. Mm.
Yeah.
Okay, na ni kuna hizo notion ambazo umeweza kuzisema wewe mwenyewe ni kwamba zinakuwepo mtaani. Sio mtaani, niseme ndani ya kanisa.
Yeah.
Wewe umeanza kufundisha kanisani ukiwa kama mhubiri, sio baada ya kumaliza, ukiwa hata kabla hujaenda shule.
Yeah.
Ni kile kitu chokuwa unakifundisha na ulivyoenda chuo, utofauti wake uko wapi?
Utofauti ni mkubwa sana.
Naomba uniambie.
Naweza kwambia. Unajua watu ambao walikuwa wananifuatilia kwa muda mrefu tangu nikianza huduma wanaweza wakaelewa.
Mm.
Baada ya kwenda chuo na kusoma sasa, kuanza kuona oh, kumbe mambo yako hivi.
Mm. Mm.
Nilidelete posti zangu nyingi sana Instagram na Facebook sana.
Mimi nilianza kuona hicho kitu.
Nilidelete nyingi sana kwa sababu nikaanza kuona okay, kumbe hapa sikuwa naenda sawa.
Exactly.
Hapa nilikuwa nazingua, hapa nilikuwa nazingua. Kwa hiyo sasa baada ya kupata yale maarifa, kwa expose kwenye ile kweli, nikaanza kufuta vile vitu ambavyo nilikuwa nakosea.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Vingine nilifuta, vingine sikufuta, kwa sababu nilikuwa natamani nijue okay, wengine pia wajue kwamba okay, kabla huyu jamaa kuwa hapa aliwahi kuanzia mahali fulani. Kwa vile ambavyo vilikuwa ni very sensitive na nilikuwa nimekosea kudeliver, nilifuta.
Yeah.
Na hata kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa na access ya kuongea nao, ilibidi nirudi tena kutubu kwao, kuambia kile kitu tulijifunza mwaka fulani hakikuwa sahihi.
I say.
Kwa hiyo hiki hapa ndio sahihi. Kwa hiyo ilibidi iwe hivyo.
Bwana bwana.
Yeah.
So kumbe imefanyika kazi kubwa tena.
Ni kazi kubwa. Ni kazi kubwa. Kadri unavyozidi kufunuliwa maarifa ya kiungu na Mungu, unazidi kujiona kwamba we ni mdogo sana, utoshei.
Mm. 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 Oh, wow.
Utoshei. Kwa hiyo ukiona wewe huoni kama kuna badiliko huku ndani na kuna haja ya kuendelea kukua na kuona kwamba jana sikuwa bora kuliko leo, ujue kuna tatizo ndani yako.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukianza kuona kwamba kuna haja ya kuendelea kufanya marekebisho, hapa haikuwa sawa, hapa haikuwa sawa, inatengeneza, inaelezea who you really are humo ndani.
Mm. Mm.
Mfano mzuri utagundua, sasa nizungumze tu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18.
Yes.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Apollo.
Yes.
Utaona maandiko yanamzungumzia Apollo kwamba alikuwa ni mtu mwenye maarifa, alikuwa anasoma chuo kipo Misri kule kinaitwa Alexandria. Sasa amekuja kufanya huduma, akakutana na mtu mmoja anaitwa Akila na Priscilla ambao ni mtu na mke wake.
Akila na Priscilla. Yes.
Sasa utagundua ameingia kwenye sinagogi, anafanya huduma, anahubiri kabisa kwa nguvu na nini, lakini maandiko yanazungumza kwamba alikuwa anahubiri juu ya ubatizo wa Yohana Mbatizaji tu.
Two.
Alikuwa hajui kwamba trend iliyopo wakati ule ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anahubiri juu ya ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Sasa wale Akila na Priscilla wakaanza kusikiliza, sema okay, jamaa anahubiri vizuri, jamaa ana zeal, lakini kuna taarifa fulani ambazo hana.
Kapishana.
Kwa baada ya session wakamkaribisha nyumbani, wakashiriki naye chakula, akamwambia lakini umehubiri vizuri, lakini kuna sehemu 1 2 3 ulikuwa umepungua kidogo.
Naomba uweke hapo hapo stop, na nataka pia nikujuze mpaka hapo ulipoweza kuongea kulingana na kuhusiana na Akila pamoja na Priscilla, kitu alichokifanya ni hekima.
Yeah.
Na hii ni special edition ya Morning to After the Buzz Gospel on Saturday, Ghala ya Hekima.
Yeah. Ghala ya Hekima.
Karibu sana. The Buzz. Of course, back again in the Morning to After the Buzz Gospel on Saturday, special edition Ghala ya Hekima. Nimependa sana hii picha by the way, kongole kwake aliweza kukupiga hii picha.
Nashukuru sana kwa niaba yake.
Sio mwongo, anastahili. Yaani imepigwa kama zile picha zile za viongozi fulani. Yes, na wewe kama ukiwa kama kiongozi wa TTM, nikupe hongera sana. Mimi nimefika TTM, ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nacho moyoni mwangu muda mrefu sana.
Nashukuru sana. Yeah.
Nilikuwa natamani sana nifike TTM siku zote. Na Mungu amenipa nafasi nikafika TTM. To be honest, nilienjoy sana.
Amen.
Tulipata muda mzuri wa kusifu, tulipata muda mzuri wa kuabudu, tulipata muda mzuri wa kuomba.
Tunashukuru. Yeah.
Lakini tulipata muda mzuri zaidi wa kujifunza maneno. And that day ilikuwa the morning speech.
Mungu ni mwema.
Bwana, yani siwezi kusahau.
Yeah.
Ilikuwa very awesome.
Mungu ni mwema.
Yani incredible.
Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema.
Ubarikiwe sana. Na hapo sasa ndio ulikuwa hapo sasa umesha lile joo ndio ulikuwa ndio unaenda sasa kulivaa kijana.
Ndio kwenda kuvaa joo sasa.
Na katibu alikuwepo pale ambaye ndo Rehema mwenyewe. Yes. I say ilikuwa nzuri sana. In case kama hujafika bana TTM, nataka tu nikujuze kwamba ni Sinza Mapambano.
Yeah.
Ukishafika Sinza Mapambano kuna jengo moja lina gym kwa nje. Yes, mlango wake wa pili pale gate jeusi. Utafika pale, ingia, utakuta pale watumishi wa Mungu. Bwana, yani ni bandika bandua, utaomba, utaabudu, utapata kila kitu na utajifunza vizuri zaidi. Kwa sababu kiongozi wao yuko hapa, yeye ataweza kulielezea vizuri zaidi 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 zaidi.
Yeah.
Umeandika kitabu, umekuwa mwandishi sasa hivi wa vitabu.
Yeah.
Nataka kujua ni kitabu chako cha ngapi?
Hiki ni kitabu changu cha kwanza kwa maana ya kukitoa, lakini sio cha kwanza kwa maana ya kukiandika.
Ehe. Kuna kitabu kingine ushawahi kuandika? Ambapo ehe.
Nimeandika, vipo tu vimekaa mahali, ila kwa kutoa hichi ndio cha kwanza.
Ehe.
Kukitoa kwenye public na watu wote wakaona, hichi ni cha kwanza.
Yes. Ehe. Okay.
Ya, ila kwa maana ya kuandika nimekuwa nikiandika kwa muda mrefu sana. Mimi ni sijui nitumie hili neno litakuwa sijui nitaeleweka vizuri. Mimi ni muoga sana. Ni muoga sana kufanya kitu ambacho sina uhakika nacho. Yaani nipo tayari kitu kimoja nikifanya hata mara 10 ili mradi kinapotoka kiwe at least kinaweza kikawafaa watu wawili, watatu, wanne, watano, lakini tu nisifanye kitu ili mradi nimekifanya. Kwa hivyo viko vitabu vingi ambavyo nimeviandika na vipo tu nimeviweka.
Okay.
Huwa nafanya kazi ya kupitia kwamba okay, kwa majira haya Roho ananiambiaje, kipi kiende, kipi kisiende. Kwa hiyo katika ule mtiririko wa kutoa, hii Ghala ya Hekima ndio cha kwanza.
Okay. Na imekuchukua muda gani kukiandaa kitabu kizima?
Hichi kitabu maana imenichukua mwaka mzima kukiandaa, na huwaga nasema sio kwa sababu ya kwamba nimeandika madude makubwa sana, no. Ni kwa sababu ya nature ya ratiba yangu jinsi ilivyokuwa.
Okay.
Natakiwa niwepo kanisani na unafahamu kwamba natumika makanisa mawili.
Yes.
Natakiwa niwepo chuo, tena hizi dakika za mwishoni huku mambo yalikuwa mengi. Lakini pia natakiwa niendelee kuplay part kama baba na mume katika familia.
Exact.
Na bado pia natakiwa nipate muda wangu binafsi wa kuendelea kusoma neno, kwa sababu huwa hatusomi tu neno ili tukahubiri. Na mimi pia nina ratiba ya kusoma tu kwa ajili yangu mwenyewe.
Yes, yes, okay.
Bado kuna muda wa maombi na vitu vingi sana. Kwa hiyo nilijikuta naweza nikaandika labda baada ya wiki nikarudi tena nikaweka mambo sawa na nini na nini. Kwa hiyo ilinichukua kama mwaka hivi kukiweka sawa.
I see.
Ya, ila kwa maana ya kuandika tu ile idea na kila kitu kilikuwa tayari nishaviweka, lakini kuja sasa kuanza kukipangilia na nini ilinichukua muda mrefu, karibia mwaka.
Okay, mimi nimefanikiwa kukisoma hiki kitabu baada ya kuona ule uzinduzi ulikuwa unafanyika. Tulikutana ile siku wakati mnafanya kabisa maandalizi.
Ya,
Yes, ilikuwa tarehe 9, yes, mlizindua.
tarehe 9 tulizindua.
Ilikuwa very nice. Mimi niliona tu post, sikufanikiwa kufika.
Tunashukuru. Tunashukuru.
Yes, yeah, ilikuwa nzuri sana. Yeah, lakini watu wengi wameshukuliwa, lakini Ray kama vile amejirudia rudia mara kadhaa hivi.
Yeah, ni muhimu.
Na mimi namzungumzia
Au ni dhambi.
au kuna shida mpendwa? Hakuna shida mpendwa. Okay, sasa nataka tuanze kuirambaza safari nzima ya hiki kitabu na theme yake, Ghala ya Hekima.
Okay.
Mi nimekisoma, maneno mengi sana muli amezungumzia na yote yakiwa yanataka mtu arudi kwenye mstari.
Yeah.
Unadhani kuna wakati tunachanganya matumizi ya akili na kumtaka Roho Mtakatifu? Yani kwenye kusolve vitu vyetu. Yani kuna wakati tunashindwa kutumia akili, tunamhitaji Roho Mtakatifu.
Kimsingi ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 utaona moja kati ya maangalizo makubwa ambayo Paulo ameyaweka ni kuvibalance vyote viwili kwa wakati mmoja. Matumizi ya akili na nguvu ya Roho Mtakatifu ni vitu ambavyo vinatakiwa viende sawa. Mungu hakukosea kutupa akili.
Yes.
Imekuwa ikisemwa na watu mbalimbali na nitairudia hapa kwamba Mungu hakutupa akili ili tuzitegemee, alitupa ili tuzitumie.
Yes, tuzitumie.
Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya matumizi ya akili na nguvu ya Roho Mtakatifu. Juzi nilikuwa naongea na rafiki yangu, nadhani ni Pastor Dani, tulikuwa naye pale nyumbani. Kuna kitu kwa tunaongelea, alafu akaniuliza hivi pastor imekaaje hii? Kuna jambo moja alikuwa ananiuliza hivi hichi kitu tunaweza tukamuomba Mungu, yani kwamba mtu akafunga na kuomba Mungu ampe jibu juu ya kitu hiki. Nikamwambia uzuri au ubaya ni kwamba majibu mengi ya maombi Mungu ameyajibu kwa kutupa utashi, akili. Kwa kuna vitu ambavyo hauna haja ya kwenda kuomba kwa sababu tu utashi wako unakuambia kwamba hiki sio sahihi. Kwa hiyo mpaka unaona hiki sio sahihi kwa akili yako tu ya kawaida, unakwenda kumuomba Mungu akifanye kiwe sahihi, maana yake ni kama tu unapoteza muda. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametupa majibu yake kwa kutupa akili.
Na kutupa akili.
Yeah. Kwa hiyo kuna wakati ambao tunatakiwa kutumia akili na sio kuzitegemea akili. Na hata Roho Mtakatifu huwa hafanyi kazi kwa kuidharau akili. Mambo mengi anayoyafanya anayafanya kwa kuitumia akili yako. Paulo anasema nitaomba kwa roho, nitaomba na kwa akili pia.
Yes, kwa akili.
Nitaimba kwa roho na nitaimba na kwa akili vile vile. Kwa akili sio adui wa mtu. Akili ni chombo ambacho Mungu amekiweka ili mtu afaidike nacho pale anapomruhusu Roho Mtakatifu akitumie akili. Na ndio maana unatakiwa kuilisha akili yako, kuitunza akili yako, ule ufahamu wako, ku take care of it, kwa sababu wakati wote Mungu anapotaka kukutumia huwa anatumia ufahamu wako.
Okay.
Yeah.
So, yani kwa kusema hivyo manake kuna umuhimu sana pia wa kwenda chuoni mkiwa kama wachungaji.
Kwa kweli kuna umuhimu sana.
Maana anasema hivi, si tumewahi kukutana mahali fulani tukaambiwa kwa nini mnakata bima? Mnakaribisha magonjwa. Mnamnyimba, mnamwekea Mungu mipaka.
Yeah. Mipaka.
Yes. Umeona? Lakini pastor wangu alikuwa anaweza kuclarify vitu vingi sana. Yes, na sisi kanisani kwetu kama najisifia, lakini kanisani kwetu hata imekuwa ikitokea hata kitu chochote ambacho kinaleta tashwishi, mkanganyiko hata nje, huwa pastor anajaribu kuleta wale wataalamu, kwa sababu Yesu mtaalamu labda wa masuala ya afya, hata masuala ya afya wanakuwa pale wataalamu wanajibu maswali ndani ya kanisa.
Yeah. Yeah. Hiyo ni nzuri. Hiyo ni nzuri. Hiyo ni nzuri sana.
Umeona? Na inakuwa nzuri sasa, kila mtu anatoka.
Hiyo ni nzuri. Kuna point ambayo nadhani tunatakiwa sisi kama kanisa kuanza kuona umuhimu wa akili, kuanza kuona umuhimu wa watu wenye akili na ufahamu katika maeneo fulani fulani, na kuanza kuwatumia pia.
Yes. Na tuwaruhusu.
Tuwaruhusu wafanye kazi. Inashangaza kuona kanisani kuna watu wana msongo wa mawazo, wakati kuna mtu wa saikolojia amesoma na degree na masters yupo kanisani na hapewi nafasi, na tunakazana tu kuomba.
Yes.
Sio kila kitu maombi yanaweza akatengeneza njia. Kuna vingine okay, maombi yatafanya, lakini ukitumia zana ambayo Mungu amekupa kwamba hii itasaidia, kuna vitu vingi vinakaa sawa. Kwa hiyo ndio tunarudi pale pale kusisitiza tu umuhimu wa kutumia akili na sio kuzitegemea. Kuna mambo ambayo yako juu ya uwezo wa akili, ni mambo ambayo Mungu anayafanya kwa nguvu yake na kwa miujiza yake, lakini yako mambo ambayo yako ndani ya uwezo wa akili na lazima utumie akili yako kuyafanya.
Okay.
Turuhusu Roho Mtakatifu azitumie fahamu na akili zetu kuyafanya hayo mambo. Hamna kitakachoharibika.
Okay. Wow.
Yeah.
Nipenda. So hii ni Ghala ya Hekima.
Ndio.
Nataka uniambie kwa nini uliita Ghala ya Hekima?
Kimsingi bwana, hili jina sio mimi nililitoa. Ghala ya Hekima alikuwa jina ambalo mimi nimelitoa. Hichi kitabu kimepitia faces mbalimbali, na Tumegeuza jina zaidi ya mara 3.
Okay. Mmesema mmegeuza, wewe na nani?
Okay, kama nilivyokuambia mimi ni muoga sana kufanya kitu ambacho nikaamini tu kwamba kimekaa sawa.
Yes.
Kwa hiyo nikifanya kitu katika hatua ya kwanza kabisa nafanya, namshirikisha mke wangu.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Baada ya mke wangu na mimi kuchakata, tukiona okay tunatakiwa kuitoa nje, tunamshirikisha na mtu wetu mwingine wa karibu.
Okay.
Kwa hiyo nakumbuka tulifanya hii kitu, baada ya kumaliza sasa kitabu kukiweka sawa na kila kitu, nikaambia mke wangu hichi sasa jina sasa tukipe jina fulani, tukaweka jina pale, lakini tukaona hii haitoshi.
Mm. Mm. Mm.
Tukamtafuta na mtu mwingine na mwingine na mwingine, tukafikia point mpaka Sadoli akawa ameshafanya artwork na kila kitu. Alafu baadaye tukabadilisha jina, tukamwambia badilisha mambo haya.
I say.
Kwa hiyo ikabidi abadilishe. Kwa hiyo jina la Ghala ya Hekima aliyetoa ni Pastor Fred Msungu.
Ah, okay.
Yes, Fred Msungu ndo alitoa ile jina la Ghala ya Hekima.
Wow. Nimeona pia nanilia knowledge yake ya Dibaji.
Ya, hata Dibaji pia ameandika yeye, na hata yeye ndo alikuwa final editor.
Mm.
Ya, kwa hiyo amefanya hiyo kitu.
Okay. So hii ni package ambayo kuna mikono ya watu wengi sana ambao wameweza kuhusika.
Kuna mikono ya watu wengi ya. Kimepita hata kwa Mwalimu Makwaya.
Aha, okay.
Hasa kwenye upande wa jina.
Yeah.
Kati ya watu ambao niliwashirikisha kuhusiana na jina pia na Mwalimu Makwaya nilimshare.
Yeah. Lakini pia na muonekano.
Ya, muonekano pia.
Bwana Makwaya nipata muda pia wa kuzungumza naye. Anisema mimi sio msomaji sana wa vitabu.
Okay.
Mimi na rafiki yangu ni graphics designer mzuri sana, anaitwa Charles Daniel. Anafanya graphics vizuri sana.
Okay.
Yeye ni msomaji wa vitabu vizuri.
Oh.
So alikuwa ni inspire sana. Hebu soma soma vitabu, soma soma vitabu. Alikuwa ananipa hata baadhi ya vitabu. Kwa hiyo nikawa navisoma vingine, lakini hivyo kwa uvivu uvivu. Lakini nilipokuja kukutana na watu wengine nikasoma vitabu vyao, lakini pia nikaona kitabu chao. Kwa hiyo sasa hivi nimeshapata ule mwamko kidogo wa kutamani kusoma vitabu. Ndio maana hata kitabu tukilipotoka nikatamani kuweza kukipata niweze kukisoma.
Yeah.
Mimi nimepata nafasi ya kukisoma, ni moja kati ya kitabu kizuri sana.
Asante sana.
Nataka tuanze kujibu sasa vitu ambavyo watu wengi sana vinawasumbua, na nataka tuanze kuvijibu kwa hekima. Hivi kuongea taratibu pia ni hekima. Nataka tuanze na mtu mwenye hekima.
Hekima. Okay. Yeah. Kuongea taratibu, sitaki sasa niseme ni hekima moja kwa moja, lakini niseme ni kitu kinachosaidia.
Mm.
Kwa sababu katika kuzungumza, sasa nizungumze kwa upande wangu. Mimi huwa mtu nikizungumza naye naweza nikakereka kwa vitu viwili. Toni anayotumia kuongea na mimi na content yale ambayo anaongea na mimi.
Good. Anayazungumza.
Hivyo vitu vinamata sana, vinamata sana.
Okay. Mm.
Kupiga kelele ni ishara kwamba humo ndani hamna vitu vilivyojaa.
Mm. Una vitu.
Sasa hii sizungumzii kwa wainjilisti, nazungumzia tu ile katika maisha tu ya kawaida, mazungumzo tu ya kawaida.
Yes. Mazungumzo.
Kuongea bila kufikiria, kupayuka payuka ni udhihirisho kwamba humo ndani hakuna mpangilio wa vitu.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Mtu mwenye mpangilio wa vitu na anayejua anachokicommunicate, anatafuta namna nzuri tu ya kuwasilisha bila kelele.
Okay.
Mtu ambaye anaweza akatumia hizo njia za makelele na kufoka na nini, ni kama hana kitu lakini anataka kuconvince wewe kwa sababu ya ule ukali wa sauti yake na nini, usikie kwamba pengine ana kitu. Kwa katika tu mazungumzo ya kawaida naizungumzia, katika mazungumzo ya kawaida mimi binafsi sipendagi mtu anayepiga kelele, na siwezi nikasema kama ni hekima au sio hekima, lakini nadhani tu ukishakuwa na akili nzuri tu ya kawaida unaweza ukajua hata namna ya kuzungumza.
Yes. Yes.
Yeah.
Wakati tunaendelea kuzama gharani, nataka umuelezee mtu mwenye hekima. Tunamjuaje kwamba huyu mwamba ana hekima bwana? So unamsikia hata anapozungumza.
Yeah.
Mwamba anazungumza taratibu, jamaa ana hekima sana.
Kuna wapumbavu wanazungumza taratibu lakini wanazungumza pumba.
Nilikuwa nataka nikwambie hivyo. Rafiki yetu mmoja hana haraka. Unajua hana haraka. Hata kama tumepewa kazi, tunafanya kazi. Siku moja naongea naye kawaida, ananiangalia. Bila kaniambia, unajua nini? Nimechoka kukusikiliza. Aongeagi kwa nguvu hata siku moja. Lakini vitu anavyovitoa. Sasa. So, speaking about mtu wa mwenye hekima, tunamjuaje?
Hekima.
Sababu tunao wazee, tunaamini wanazo hekima.
Yeah.
Hiyo tu inatosha kusema kwamba huyu mtu ana hekima. Na hekima zimegawanyikeje?
Umri sio kigezo cha hekima.
Mm.
Mwanzoni kabisa nimekwambia kitabu hakikuwa na hilo jina.
Mm.
Kitabu kilikuwa kinaitwa Wiser Than Elders, kwamba nina hekima kuliko wazee.
Okay. Kuliko wazee.
Ndio kilikuwa kinaitwa hivyo.
Mm.
Na hiyo kitu nilitoa kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 99 na 100.
Mstari wa 99.
Anasema nina akili kuliko wakufunzi wangu, alafu nina akili kuliko wazee.
Mfunzi wangu wote. Mm. Yes.
Umeona? Ndio anazungumza hivyo. Sasa tuliogopa kutumia hilo jina, lingekuwa kwa namna moja au nyingine lina distract ujumbe kufika. Mzee akishaona tu hapa nina Hekima kuliko wazee, afu akaona kasura haka ni kijana na udogo anadharau.
Exactly.
Kwa hata ukishika kitabu inaweza ikawa ni shida, akaachana nacho.
Yes.
Kwa hiyo sasa sana ingekuwa ni changamoto kubwa mno, kubwa mno, kubwa mno.
Na ingekuwa pia ni changamoto pia kuwapa pia viongozi wako.
Kwa hiyo kabla ya kukipeleka, tukafanya watu na kila kitu, kabla ya kukipeleka kwa watu tukaona hapana. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, anazungumza sana.
Yes. Yes.
Akaniambia tu kwamba hii kitu hapana, tutafute namna ya kubadilisha.
Mm.
Ndio pale nikatafuta tafuta watu wawili watatu, wakaniambia. Kwa hiyo umri hautoshi peke yake kuelezea hekima ya mtu.
Mm. Okay.
Kuna msemo wa Waswahili wanasema kwamba hata wazee, hata sio wapumbavu wanazeeka, kitu kama hicho, unajua.
Yes.
Kwa hiyo umri hautoshi, ingawa umri ni kigezo muhimu sana, kwa sababu tunaamini mtu mwenye umri mkubwa anayo experience, na kikawaida kabisa hekima ni zao la experience.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Unajua, ni uzoefu ambao mtu amekuwa nao katika maisha, mambo aliyokutana nayo na ile misuli aliyomjengea hayo mambo.
Oh. Mm.
Kwa anaweza akawa na uzoefu na uelewa wa jinsi maisha yanavyoenda. Ila namna ya kumjua mtu mwenye hekima ni mpaka atende, mpaka azungumze, mpaka afanye.
Mm.
Unajua anasemaga hata mpumbavu akikaa kimya anaweza kuonekana kwamba ana hekima, sio?
Ana hekima, exact, yeah.
Kwa hiyo kumjua mtu mwenye hekima inahitaji atende, kwa sababu hekima ni maarifa yanayofanyiwa kazi, ni kitu ambacho sasa kilikuwa ndani, sasa kinakuwa translated nje kwa njia ya matendo.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ni ngumu kumjua mtu mwenye hekima kama hatafanya kitu, ni mpaka act. Akifanya utajua jamaa hekima yake ipo level gani.
Okay, so definition ya hekima ni nimelisoma kwenye kitabu chako.
Yeah.
Yes, inasema ni namna ya kutumia yale maarifa.
Maarifa
Yes. Anasema hivi ni katika maneno rahisi kabisa, hekima ni matumizi sahihi ya maarifa, ujuzi au ufahamu katika hali halisi ya maisha.
ya maarifa. Yeah.
Ni definition ni rahisi sana.
Rahisi sana. Hali halisi ya maisha.
Yes, yani ni hali halisi tu ya maisha.
Kwa mfano ukisoma habari za Mfalme Suleiman, moja kati ya migogoro ya mwanzoni kabisa ambayo Mfalme Suleiman aliwahi kuitatua ni ule mgogoro wa wale wanawake wawili makahaba waliolalia mtoto.
Yes. Yes.
Unajua mmoja alilalia mtoto, wote walijifungua siku zinazofuatana, akalalia mtoto akafa, akahamisha, akamwekea mwenzake.
Akafa. Mm. Akahamisha.
Sasa Suleiman alichokifanya wote tunafahamu kwamba alichukua yule mtoto aliyebaki kwa sababu wote walikuwa wanamng'ang'ania, akasema tumuue, tuganishe vipande.
Mm. Mm. Mhm.
Alafu kuna mama mmoja akafurahi akasema afadhali iwe hivyo.
Mhm.
Mwingine akasema hapana, haitaki kuwa hivyo.
Mm.
Suleiman akajua kwamba huyu aliyekataa ndiye mwenye mtoto.
Mm. Mm.
Sasa ukiangalia kwa makini sana utagundua maarifa ambayo Suleiman alikuwa nayo ni kwamba mara zote mama huwa ana uchungu na mtoto wake. Ni kitu ambacho kila mtu anajua kwamba mama ana uchungu na mtoto wake.
Yeah.
Unatumiaje huo uelewa kwenye maisha ya kawaida? Ndio kitu Suleiman alichokifanya. Kwa maarifa yaliyokuwepo ndani yake ni kwamba mama ana uchungu na mtoto wake.
Mm.
Sasa imekuja situation halisi. Unawezaje kuapply yale maarifa kwamba mama ana uchungu na mtoto wake katika hiyo situation?
Mm.
Ndio akasema huyu mtoto aliyebaki tumuue ili nione nani mwenye uchungu hapa. Kwa alipotokea yule mwingine anasema kwamba hao watu afadhali, akajua hapa hamna kitu.
Mm.
Alisema basi mpe mwenzangu atakaa naye atamlea, akasema huyu ndio mama. Kwa ni simple as that. Hivyo tu.
Mm. Okay. Na tuna solve vipi sasa matatizo hususan kwa kanisani? Mimi nataka tujikite zaidi kanisani. Leo tutazungumzia ni kwenye nyanja tofauti.
Yeah.
Ni kwa matumizi tu ya hekima. Kwa sababu hiki kitabu kimejibu maswali mengi sana. Kuna kitu hiki hapa hivi, Mungu amezungumza na mimi.
Yeah, yeah.
Yes, hii kidogo huwa inaleta mkanganyiko kwa watu ambao pia huenda ni wapya. Yes. Hii huwa imekaaje? Hebu naomba uiweke, uiclarify vizuri we kama mtumishi. Nyie mnaposimama watumishi mnasema Mungu amezungumza na mimi hiki kitu, kuanzia kusikia pale na namna ya kuweza kuwasilisha. Na mimi ninataka hekima sana ili kwamba mpaka mtu aweze kukusikia.
Yeah.
Huwa mnajiposition namna gani pale ambapo unapopokea ule ujumbe, na ule ujumbe unausikiaje mtumishi?
Kimsingi jana kama watu wanaotusikiliza na wewe pia kama unafuatilia vizuri Instagram na maeneo ambayo wana post, nilipost clip moja fupi sana ya sekunde kama 15.
Mm. Mm.
Nikasema kama huwezi kumsikia Mungu kwenye maisha yako ya kila siku, huwezi kumsikia katika dilema.
Mm.
Tatizo kubwa tulilonalo ni kwamba watu wengi wanataka kumsikia Mungu nyakati ambazo wako kwenye dilema.
Mm-hmm.
Nichague A au B?
Mm.
Nani ni mwanamke sahihi wa kuoa? Ni huyu au huyu?
Mm-hmm. Yes.
Nani ni mwanaume sahihi? Ni huyo. Hapo ndo nataka amsikie Mungu kwa karibu sana.
Mm.
Lakini sio kweli kwamba Mungu anazungumza tu kwenye dilema. Mungu anazungumza kila siku.
Okay.
Uwezo wa kufanya maamuzi unapokuwa katika dilema unategemeana na uzoefu ulionao wa kuisikia sauti ya Mungu ukiwa katika maisha yako ya kila siku, hata kama hamna dilema.
Okay. Aha.
Hauwezi ukaijua sauti ya Mungu kwenye dilema kama katika maisha yako ya kila siku hauna time ya kujua sauti ya Mungu.
Okay.
Ni kitu kigumu sana.
Wow.
Kwa Mungu anazungumza na watu sana, lakini sio wote wanajua sauti yake. Anazungumza katika Yohana 10:27 kwamba kondoo wangu waijua sauti yangu.
Sauti yangu, yes.
Umeona? Kwa hiyo utagundua Yesu anazungumza juu ya kondoo kujua sauti yake kama ndio kiini cha mahusiano. Yaani unajua anasema nao wananijua, wananifuata, ni wa kwangu, hawatapotea. Anazungumza kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo uhalisia ni huu hapa. Hauwezi ukataka ujue sauti ya Mungu Jumapili wakati kuanzia Jumatatu haujui. Uta struggle tu. Kwa hiyo ukimwambia mtu Mungu ameniambia, anaanza kujiuliza Mungu anazungumzaje? Kwa sababu yeye amezoea kumsikia Mungu kwa vipindi. Lakini kama una muda wa kutosha kukaa na Mungu kwa maisha yako, ukakaa na Mungu ukawa unaweza kumsikia hata nyakati ambazo hauko kwenye dilema. Kesho akizungumza kwenye tukio specific hauwezi ukashindwa kumsikia. Kwa Mungu anazungumza kabisa, Mungu anazungumza. Kwa namna nzuri ya kuwasaidia watu ambao huwa wanakuwa na mashaka kwamba Mungu ameongea ni kuwasilisha kile Mungu alichokizungumza, kwa sababu ujumbe wa Mungu ukitoka hivi huwaga ni wa Mungu.
Yeah.
Sio, unanielewa vizuri?
Exact.
Yaani ukisema Mungu ameniambia niseme kitu fulani, alafu atakasema hajakwambia bana, hayupo Mungu, alafu ukakaa kimya, itabaki hivyo. Lakini ukitoa kile Mungu alichozungumza na wewe, mtu anayesikia can tell kwamba I say kweli hii ni ya Mungu. Hii ni ya Mungu. Kwa hiyo huwaga kwa mfano kama sisi wachungaji, hasa nizungumzie mimi.
Yes.
Mungu akizungumza kitu na mimi, lazima nikiwasilishe.
Okay.
Yaani there is no way mtu unayemhudumia atajua kwamba ni cha Mungu isipokuwa mimi nimekiwasilisha. Kwa lazima nikiwasilishe kwa namna yoyote.
Umekiwasilisha. Okay.
Sasa uzuri ni kwamba Mungu huwa anazungumza, alafu hekima ya uwasilishaji anatuachia sisi. Kwa hiyo wewe unawasilisha kulingana na hekima yako.
Oho. Hapo kuna hekima na akili vile vile. Ni lazima pia ujue na aina ya watu na hebu mimi naomba unisaidie kitu.
Yeah. Ndio.
Nyie wachungaji mnatuonaje sisi washirika? Nyie huwa mnatuonaje?
Sasa kuna wachungaji ambao wanaona washirika kama fursa, sio kama kitega uchumi, kama soko, vyovyote vile wanavyowaona.
Yes.
Lakini mimi kiukweli ninavyowaona ndugu zangu wa TTM na watu wote ambao huwa ninawahudumia na wanapokea kunipokea pia mimi, huwa naona kama ni rafiki zangu cha kwanza. Alafu ni watu wa thamani sana ambao Mungu amenipa kwa ajili ya kuwafikisha mahali fulani. Kuna wengine, viongozi wengine wa kiroho wanaweza kawaona washirika kama daraja la yeye kufika mahali fulani, sio?
Kufika mahali.
Lakini mimi waga naona kama hawa jamaa, mimi ndio daraja la wao kufika mahali fulani. Yaani naamini Mungu alipokutanisha mimi na wewe, kuna kitu amenipa ku add kwenye maisha yako. Lakini pia na wewe kuna kitu amekupa ku add kwenye maisha yangu.
Wow, yeah.
Ila jukumu nililonalo mimi ni kuhakikisha wewe unafika pale Mungu anapotaka uweze kufika.
Okay.
Kwa mimi waga naangalia kama ni watu wa Mungu ambao Mungu amenipa ni walee. Mimi nawaona hivyo, yani zaidi ya hapo lakini naona hivyo kwamba ni watu ambao Mungu ameniamini nao, kwa sababu kuilea roho ya mtu sio kitu kidogo.
Yes.
Mungu anapokupa hiyo nafasi ya kumweka mtu mikononi mwako, manake amekupa kazi kubwa sana.
Yeah.
Kesho ya huyo mtu inaandaliwa na wewe. Ingawa sasa washirika wetu wengi huwa hawathamini hiyo kitu. Hasa majaribu yanakuwa ni makubwa kwa sisi wachungaji ambao tuna umri unaolingana na watu ambao tunawahudumia.
Yes. Yeah.
Yaani mpaka mtu kuamini kwamba Mungu ameweka kitu ndani ya Pastor Sam kwa ajili yangu, it takes time.
Yeah.
Na mimi huwaga nawaambia kwamba ni kwa sababu hatujajifunza kuyathamini maisha ya kiroho, ndio maana hatuwathamini viongozi wetu wa kiroho. Mtu anathamini sana mabosi wake kwa sababu amejifunza kuthamini maisha yake ya kimwili. Kwa kile ambacho unakithamini utajua namna ya kukiheshimu. Kwa uhalisia ni kwamba hawa watu ambao Mungu ametupatia ni watu wa thamani sana ambao Mungu anakusudia tuongeze vitu kwenye maisha yao.
Okay.
Kwa mimi nawatazama hivyo, ni kondoo hawa watu.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, mabibi na bwana, hii ni Morning to After the Buzz Gospel on Saturday. Mimi ni Sam Ellis na huyu ni Sam Grippa. Yes, karibu kwenye Sam Grippa na Samuel. Yes, ambapo tunakutana leo kwa ajili ya kuzungumzia Ghala ya Hekima, lakini pia tunataka tuzungumze vitu vingi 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 sana.
Yeah.